Tuko hapa na Mama Bocco, Mama Jerumani ametia uzi wake mpya wa mnyama Simba, ule uzi wa kimataifa, wigi lake kwa mbali, kofia ya Friend of Samia. Ukimtazama pensi yake yenyewe ya Simba, raba kali. Mimi mwenyewe ananishinda. Mama Bocco, leo umenipiga na kitu kizito.
Eh.
Upoi?
Yaani sipoi wala siwi baridi.
Eh?
Sipoi wala siwi baridi ndani ya timu yangu ya Simba.
Mambo hayo si utuachie sisi mabinti zako?
Ah, we sio kweli, mimi mpaka nizeeke nayo.
Unazeeka nayo wakati tayari ushazeeka mama Bocco.
Bado sijazeeka, nikizeeka nitashindwa kuja mpilani. Hapa bado kabisa. Wewe mwenyewe si unaniona?
Bado damu mbichi.
Yeah, bado kabisa mpilani nadai kuja kila kitu kama kawa.
Wiki leo kwa hisani ya nani mamangu?
Ah, ili wigi ni la kwangu hili. Wigi hili alinunulia mwanangu Feitete.
Wacha Feitete kwenye moja na mbili.
Kwa hiyo ili wigi mpaka leo bado ninalo.
Kama makeup fulani hivi.
Akaka makeup.
Tupe.
Yaani wewe acha ka makeup aka. Kuna mtoto wangu mmoja wa Manzese anaitwa Zalina.
Zalina anaga baya, hajai kukosea.
Yaani akosei hata siku moja. Si unaiona jinsi alivyonipamba?
Yaani makeup imekaa nikajua bi harusi.
Mama imetulia, nimekuwa mwali leo mama Bocco. Upya kama ndo namzaa Bocco.
Eh? Leo umetoka upya Kigori.
Eh. Kama namzaa Bocco hapa nilipo.
Hebu fanya hivi. Kawigi. Ah! Mama German.
Yeah, mama Jerumani, mama Jerumani.
Ndio wewe mwingine
Ndio mimi, mwingine hakuna, ni mama Bocco, ni mama Jerumani peke yangu. Hakuna. Hapa utosikia mama Bocco, utosikia mama Jerumani.
akitokea.
Hakuna. Ah, huyo wa mchongo. Wa mchongo huyo.
Bana Mama Bocco, nikwambie tu ukweli, leo umependeza.
Asante sana.
Sioni ndani binti yako.
Mambo unaiona jezi?
Watu walikuwa wanainanga bana.
Hii jezi imetoka watu wote hawajavaa, kwanza mimi kuvaa kwa hisani ya Jerumani huyo.
German huyo.
Eh, hii ni hisani ya Jerumani.
German ni nani kwanza?
Eh, na mwanangu mmoja yupo Ulaya huko. Yuko Ulaya ndo ananifanyia mambo haya ya jezi.
Tugeuke hivi. Kumbe ukiachana na Bocco kuna German.
Ah, na mtoto mwingine yupo Jerumani ananifanyia mambo haya. Eh, mtoto huyu jezi hazimpiti. Yaani huyu mtoto kila jezi yumo. Kila jezi hii juzi nimeletewa juzi hii jezi
Na nani?
na afisa wa habari anaitwa Chagamba ndo aloniletea hii jezi baada ya mwanangu Jerumani kutuma hela kanunuliwa jezi. Nimeletewa mwanangu Jerumani kasemaje, jamani mama naomba uende na jezi hii mpya. Kwa hiyo namshukuru sana jamani, mnaniona nimetoka na wengine hawajavaa hapa, hawajapata.
Watu hawajapasa, hawana maokoto.
Eh, si unaona wengi hapa hawajavaa, wamevaa zile zile za zamani.
Lakini Mama Bocco, Mama Bocco makeup ya leo.
Ah, ndani ya Jerumani. Na shida.
Makeup kiboko.
Eh, imependeza mambo ya Zalina haya.
Wanja na uona.
Wote Zalina hii.
Wanja wa kungwi.
Zalina yani wanja, makeup, rangi ya mdomo, kila kitu mambo ya Zalina haya.
Jicho lege lege. Jicho lege lege.
Kama kawa mama Bocco. Nakwambia hapa kama namzaa Bocco vile.
Ndio wanja wa kungwi unaita.
Eh, ndo maana yake.
Mama Bocco ASEC Mimosas hawa hapa.
Eh?
ASEC Mimosas.
Hawa Sekimomoso.
Wanaitwaje?
ASEC Mimosa.
Eh?
Nawaambia mimi ASEC Mimosas.
Wanaitwaje? Mimosa.
Nawaambia leo watu tuna hasira sana, lakini leo nawatengenezea hawa leo ASEC Mimosas hawa. Hawa mimi katika upeo wangu tunawapiga tatu, wao watapata moja tu.
Yanajirudia yale ya Pape Sakho, mliwapiga tatu wakapata moja.
Ehe. Eh, basi na sisi leo hawa na imani wanangu vipenzi watawapiga tatu, wao watalipata hili moja.
Moja.
Yeah.
Bocco ndani.
Eh, ndani pia vile vile.
Kama kawaida.
Kama kawa mwanangu simtupi.
Ni timu ngumu hao ASEC Mimosas.
Eh, ni timu ngumu inajiweza. Si unaona kama wenzetu juzi walikuwa wanatamba, oh, sisi hata waje Barcelona hapa tunawapiga. Eh, sasa jana wamepigwa wao kama ngoma.
Wamepigwa ngapi?
Tatu.
Kama ulikuwa ukiwafuatilia?
Ala, mimi tena nilifunga redio nikawa nimelala ndani.
Upitwi. Eh.
Huwaga sipendi kusikiliza sikiliza mipira yao. Nilifunga redio nikawa ndani, lakini mle ndani usingizi unajua nikawa sipati kwa ajili nisikilize. Baada kidogo nikasikia nikajua wamefunga. Sikusikia lolote, nikasema ngoja niendelee na kulala. Saa 6 nimekuja kustuka mpira umeisha, nasikia watu na jirani yangu mmoja anaitwa Sala. Jirani yangu mmoja anaitwa Sala, anapenda sana Simba, naye Simba kindakindaki, ila sijamleta leta huko. Nikamsikia anapiga kelele, mmekula Yanga, mmekula, mmekula.
Namuuliza Sala, vipi huko mbona kelele? Ananiambia bwana washakula tatu. Nikamwambia Sala, oye, umeniamsha hapa, na mimi nikaanza kushangilia lakini ndani kwa ndani.
Mwanao Ally Kamwe unamwambiaje? Umechezea chuma tatu.
Anamwambia Ally Kamwe na sasa ujikaze. Na wewe ushapigwa hizi.
Tatu.
Sasa wewe ukitufanya hivi na sisi tunakwambia hivi.
Akifanyaje?
Akifanya hivi na sisi tunamwambia hivi. Ila anakwambia Ally Kamwe ndio ukubwa uvumilia, ulifurahi sana mwanangu sisi tulivyopigwa tano, mamako nikazimia, nikapelekwa Temeke, nikawa sina habari wala nini njiani kutwa nzima siku tatu mimi sijatoka njiani nasemwa.
Maboko ulizima kweli.
Sasa nakwambia na wewe mwanangu pole kwa kupigwa tatu, pole sana Ally Kamwe.
Unamwambia kwamba hii ndio ligi ya mabingwa.
Ndio namwambia pole sana, wewe ulifikiri unawaweza hao.
Hizi ndio mechi kubwa.
Huko tunaweza sisi wenyewe, wewe huwezi huko.
Kwa nini huko mnaweza nyie tu Mama Boko?
Kimataifa wenyewe ndio tushazizoea hizo. Wao si unaona tu break ya kwanza tu kapa tupu, wangejitahidi hata moja wapi.
Breki ya kwanza.
Tupu.
Bado na michezo mingine bado Mama Boko.
Hiyo michezo mingine si ndio hao hao. Al Ahly anakuja huku.
Nani?
Al Ahly anawasubiri naye.
Wanasema wanamuweza.
Kwani si walisema hata huyu wanamuweza, mbona wamemshinda? Hata moja hawakuambulia. Sasa huyu Al Ahly huku anawasubiri na wao. Waje wapate mambo yao huko, nao watakula tano.
Maboko anasema kama Simba alifungwa tano na Yanga na nyie Al Ahly hamkumfunga tano, basi zile tano za kwenu zinahamia kwa Al Ahly.
Jeuri hiyo hawana.
Kwa nini?
Hiyo jeuri ya kuwafunga Al Ahly tano, wallahi hawana.
Nyie ndo mnamuweza.
Tunamweza sisi wenyewe tunapotokaga naye sambamba tunamweza. Wao hata sambamba hawatoweza.
Hawezi kwenda naye sambamba.
Hawawezi hata kidogo kufanya kama tulivyofanya sisi. Ndio maana nikakwambia hawajiwezi, wameingia katika miguu mizito.
Nini miguu mizito?
Wameingia kwenye miguu mizito tipu hii.
Alafu wao miguu yao
Miepesi.
wanasema kama nyie mnaishia ishia roborobo, wao wanapita wanafagia kwenye roborobo.
Tupo tutaona. Tutaona kwa hizi mechi walizopangiwa hizi. Tutaona.
Kwa Al Ahly hawatoboi.
Mimi sina kwambia mama.
Ni hapa Benjamin Mkapa tarehe 2.
Hapa hapa tutaona sisi.
Mtaenda kuwapokea ndugu zenu Yanga, Yanga.
Ndugu zetu nani? Al Ahly. Yanga.
Kuwapa pole, si wanarudi.
Mimi niende ngape pole, yani mimi nawapa pole hapa, nadhani wanasikia.
Unawapa pole hapa?
Hapa poleni jamani.
Wasikie.
Poleni sana nani sijui Metacha we golikipa pole Metacha.
Unasemaje hapo?
We Metacha golikipa pole.
Kwa nini Metacha?
Sina mpa pole, si ndo alikuwa anadaka.
Sasa unaambia hujaangalia mechi. Sasa hivi unampa pole Metacha.
Sasa ndo nimesikia Metacha ndo alikuwa anadaka. Sasa ndo nampa pole Metacha, pole baba, ndo mpira huo. Manula mwenzao alifanya hivyo hivyo, kwa hiyo na wewe pole.
Manula alikula zake. Na yeye jana kanywa zake.
Na wewe pole pia.
Mama Boko, umemwona kocha mpya?
Kocha mpya sijamuona na wala bado.
Ngoja nikuonyeshe hapa picha. Anaitwa Benchika, kocha mpya wa Simba. Kocha huyu bana, rekodi yake aliwafunga Yanga. Huyu kocha ni yule aliyowafunga Yanga kwenye mechi ya fainali. Hakuwafunga, yule alitoa sare hapa, alafu kule akafungwa moja. Alichukua kombe la shirikisho mbele ya Young Africans. Ile Yanga walifunga kule moja, hawajachukua kombe, wakasema sheria. Kocha huyu hapa. Namkumbuka vizuri?
Anaitwa nani?
Anaitwa Benchika.
Bichika.
Benchika.
Bichika ai.
Anaitwa Benchika.
Bichika.
Anaitwa
Bichika, si ndio umesema?
kocha mpya.
Kocha mpya wa Simba. Karibu sana, mimi Mama Boko. Karibu sana mwanangu, nakukaribisha, karibu sana.
Unamuonaje?
Anamuona yuko afu ana hasira huyu, anaweza huyu. Wewe unamuona acheki huyu, anaweza
Hacheki. Ukimtazama pia hapo unamuona hacheki, yani yuko serious.
Anaweza huyu.
Huyu anawafaa.
Acheki huyu, ana hasira huyu.
Sio kama Tino Boy, Robertinho.
Sio huyu ana hasira, anaweza huyu.
Analeta pira gani?
Karibu sana.
Maana Robertinho alikuwa samba loketo. Huyu
Nini?
Benchika.
Bechika.
Kocha la makombe.
Lije tunalitaka. Linaanzia leo au?
Bado bado, ila kashatuma salamu.
Basi tunamkaribisha. Mimi namkaribisha. Ajue kuna mwanawe, kuna mama yake huku, Mama Boko.
Huyu ni mwanao mwingine.
Mwanangu baada ya Robertinho huyu mwanangu sasa. Maana Robertinho alikuwa mme wangu.
Si alikuwa baby Robertinho.
Robertinho alikuwa mme wangu, huyu mwanangu.
Umejisikiaje kwanza mume kuondoka?
Nimejisikia vibaya sana lakini nitafanyaje sasa? Ndio basi nampa hai Robertinho hai.
Shukrani sana Mama Boko.
Haya.